Acha nimsifu Bwana. Blaza, mambo vipi?
Salama.
Unamjua Nabii GeorDavie?
Kwa utaratibu wetu kama kawaida kwa abiria wa Kinondoni Gerezani pamoja hii
Hata kumsikia kula Arusha. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
abiria wa mabasi ni mfumo tu wa
Unafahamu Nabii Mkuu GeorDavie?
Namsikia.
kusimama wengi.
Unamsikia eh? Sasa mimi nimekumbukwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Yaani Mungu ameikumbuka shida yangu, akamwambia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie, akanikumbuka akanibariki. Na leo moyo wangu una furaha sana. Je, unajisikiaje ukiona mchungaji wako hapa stendi? Nina furaha.
Barikiwa sana.
Unamjua GeorDavie mzee? Wangapi unamjua GeorDavie?
Hapana.
Je, hata kumsikia? Hapana. Ingia YouTube sasa leo, andika GeorDavie. Amen. Andika tu Nabii GeorDavie, Dr. GeorDavie. Utamwona. Unamjua GeorDavie blaza?
Hapana.
Blaza hapa. Blaza hapa. Mzee hapa. Ustaz hapa. Mzee hapa blaza. Aha. Sasa wacha leo sasa niwape habari zake. Blaza Swahi. Huyu mtumishi wa Mungu GeorDavie unamfahamu?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Unamfahamu sasa?
Ndio.
Sasa Mungu amenikumbuka kupitia yeye.
Baraka kwako.
Yaani shilingi 2 million.
Neema ya Mungu.
Yaani nimefurahi kwa sababu tena wakati sadaka inaingia, hii support inaingia, nilikuwa na shida kubwa sana. Lakini Mungu napokea simu ya kimuujiza. Umeelewa ndugu yangu? Kama wewe ndio mimi ungejisikiaje?
Furaha sana.
Sasa mimi nikicheza hapa nafanya makosa.
Cheza sana na mchezee Bwana.
Namchezea Mungu wangu kwa sababu nimekumbukwa. Leo ninamchezea Mungu wangu sababu nimekumbukwa na mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie. Twende kazi. Ukiona wewe unafaa kutoa sadaka toa. Ukiona ni hasara acha. Haleluya. Kazi namna hii. Kesho yangu ya matumaini. Kesho yangu ya baraka inakuja tena. Imeshafika wewe kukumbukwa nabii mkuu. Nabii mkuu sio mchezo. Kukumbukwa na nabii mkuu. Nabii mkuu GeorDavie sio mchezo. Wacha nikwambie, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Hata malaika naona wanashangilia ya kwamba tayari nimekumbukwa. Angalia mbingu, angalia mbingu, hata ndege wanashangilia kwa sababu nimekumbukwa. Yes. La, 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 la. Ah, yes. Sikiliza. Angalia mbingu sasa. Mbingu zimefunguka, mbingu zimetulia, zinamshangilia Bwana. Mbingu zimekuwa safi, mbingu zinang'aa kwa sababu nimekumbukwa. Blaza, nimekumbukwa. Nabii Mkuu GeorDavie, kitendo ambacho amenitendea ni kwa ajili ya Bwana. Angalia mbingu zimetulia. Hebu angalia mbingu. Hawa hizi mbingu zimetulia zikishangilia. Angalia mbingu zimetulia, mbingu zinafunguka kwamba nimekumbukwa. Unapokumbukwa na mtumishi wa Bwana Nabii Mkuu GeorDavie, mbingu zinatulia, mvua zinakoma kidogo, zinashangilia utulivu, utulivu wa Roho Mtakatifu unavyotenda kazi. Angalia mbingu hizo, angalia mbingu hizo, mbingu zimetulia. Angalia mbingu hizo, hata malaika wanashangilia katikati ya mbingu, katikati ya mbingu, hata malaika wanashangilia kwa sababu nyota yangu imeng'aa. Kukumbukwa na nabii mkuu sio mchezo. Kunjani sura, kunjani ngita, shauri yenu. Lakini na jambo moja tu, Mungu amenikumbuka. Wacha nikwambie wewe, kunja sura, kunja ndita, shauri yako. Lakini mimi leo nina jambo moja tu, Mungu amenikumbuka kupitia mtumishi wake nabii mkuu GeorDavie. Hebu niangalie mwanangu, mama niangalie, hii furaha yangu inakubariki.
Ndio.
Kukumbukwa na nabii mkuu sio mchezo.
Kweli.
Nabii GeorDavie hanijui, wewe unanijua kiasi kwamba unanitukana tu, unanijua kiasi kwamba una kazi wewe, kafanya kazi. Hii kazi sio mchezo. Leo nimekumbukwa na nabii mkuu GeorDavie. Mama sema amina. Nimekumbukwa, sema amina. Nimekumbukwa na nabii mkuu GeorDavie. Mama sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nimekumbukwa Nimekumbukwa, wacha nikwambie, nimekumbukwa. Hata mbingu zimefunguka, milango imefunguka. Hebu tazama namna gani mbingu zimetulia, ili zina utafakari ukuu wa Bwana aliyonitendea Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Yesu amenikumbuka kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie. Wacha leo ni msifu Bwana. Twende kazi. Na ole wako, na ole wako usicheze. Sikiliza, oneni, angalia hapa. Ole wako usicheze. Cheza pamoja nami kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, Yesu Kristo hakufa msalabani kwa ajili yangu peke yangu. Unapocheza kwa ajili yake, kwamba Mungu amenikumbuka mimi kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie, na wewe utakwenda kubarikiwa, milango yako itafunguka, hata zile kuta ambazo zilizuia muujiza wako zitabomoka. Twende kazi namna hii. Anaitwa Beatrice Kitauli na Rose Muhando. Oh, la, la, la. Wacha nishangilie Bwana. Yes.
Yusufu aliamini katika ndoto na kesho yake ikatimia. Japo alitupwa kisimani, japo aliuzwa Yusufu Misri, japo alikaa gerezani, lakini kesho yake ikatimia.
Yes.
Abiria ambao mna mahitaji maalum hapa kuna
Mimi siogopi shida,
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie.
upande kushoto, upande wa kivukoni na popote pale
siogopi dhiki, kesho inakuja.
La, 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 la.
abiria ambaye anatakiwa kuwa mmoja ni 11.
Twende.
Baada ya hapo wewe unahitaji kusimama, ni heri uende kwenye mstari ule wa kusimama ili kusudi kisiweze kuwasumbua wakaguzi wa cheki.
Yes.
Tusaidiane katika hilo.
Twende.
Ukikutana hapo abiria mwanamke ambaye uhitaji, wewe sio mzee, sio mlemavu, tafadhali nenda kwenye mstari wa kusimama.
Wewe,
Kwa mstari 11 ni 11, anaanza na kukaa, alafu baadaye ndo anaenda wale ambao ni masapota wanahitaji maalum.
Mungu amenikumbuka. Wenye chuki kama mnanichukia mkono juu, msiopendezwa na furaha yangu ya kumsifu Bwana kwa kuwa Mungu amenikumbuka kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie, punga hivi mkono wako.
11 ni 11.
Kama unanichukia punga mkono wako namna hii, lakini kama unabarikiwa pamoja nami sema amina moyoni mwako, sema amina tena.
Mabasi yanaendelea kusimama, abiria
Wacha nikuambie, nimekumbukwa.
jitahidi kuweza kupanda basi ambao kusimama.
Yesu amenikumbuka ndani ya miaka 6 ya kuhubiri injili hapa stendi, lakini Bwana leo amenikumbuka.
Lakini basi kuna moja kwa abiria haitapatia tiketi mbili, tangazo kutoka.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, Yesu amenikumbuka, Yesu amenikumbuka. Wacha nikwambie, kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie, Yesu amenikumbuka, Yesu amenikumbuka, Yesu amenikumbuka, Yesu amenikumbuka. Wacha nikwambie, kuna mtu mmoja kwa mahali hapa, unapita kwenye shida, kwenye changamoto, lakini ngoja nikwambie, utakumbuka. Yesu amenikumbuka mimi kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu, Nabii Mkuu, Nabii Mkuu GeorDavie. Ngoja nikwambie, na wewe utakumbukwa, na wewe utakumbukwa, na wewe utakumbukwa, utakumbukwa wewe. Wacha nikwambie, yuko Yesu asachelewa. Wacha nikwambie, Yesu achelewi, Yesu achelewi, Yesu achelewi, Yesu achelewi. Kama jinsi Mungu alivyonikumbuka kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie. Wacha nikwambie, na wewe unakwenda ukumbukwa. Wacha nikwambie, hata mimi mpendwa, ni kama wewe tu, nilikataliwa na wachungaji wengi, manabii wengi, mitume wengi walinikataa, lakini ngoja nikwambie, leo nimekumbukwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Leo nimekumbukwa, ninamwona Bwana kwa kiwango vingine, namwona Bwana kwa viwango vingine. Wacha ni msifu Bwana leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mtumishi wako, kama jinsi Mungu wa mbingu ulivyonikumbuka mimi kupitia mtumishi wako Nabii Mkuu GeorDavie. Asubuhi ya leo wakumbuke watu wengine mahali hapa walio na magonjwa, Wanahitaji uponyaji wakapone, wana majeshi waliofukuzwa kazi wakapate kazi, waliodharauliwa wakaheshimiwe. Yesu, pokea sifa. Yesu Kristo, Yesu Kristo uliyemtuma mtumishi wako Nabii Mkuu GeorDavie asubuhi ya leo, Baba nakutukuza, Baba nakusifu, Baba nakuinua, kwa maana wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana. Wewe ni Jehova uliyejaa sifa, wewe ni Jehova uliyejaa utukufu. Ndugu zangu wapendwa, nitazunguka kila kona kumtukuza Mungu aliyenikumbuka. Sikiliza nikwambie, my brother, my sister, katika watumishi wa Mungu, Mungu amenipa jina kubwa Tanzania. Katika watumishi wa Mungu vijana, mimi ni maarufu kuliko wote unaowajua wewe. Ni maarufu kwenye makanisa yao na ni maarufu kwenye jamii ya Watanzania wote. Amen. Lakini nilitengwa na maaskofu, nikatengwa na mitume, nikatengwa na baadhi ya manabii, wakanitenga wachungaji, wakanitupa kwamba sifai kitu, mimi sina maana. Wacha nikwambie, nikanyang'anywa kofia ya kanisa kwa sababu ya injili ya kweli, wakafanya fitina juu yangu. Ngoja nikwambie, hapa nilipofika sio kwa nguvu zangu, ni kwa jina la Yesu. Mpaka leo ninakumbukwa na nabii mkuu GeorDavie. Bwana ameagiza mtumishi wake anikumbuke. Wacha nikwambie, nami ninamsifu Bwana, ninamtukuza Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa yeye ametenda makuu kwenye maisha yangu, kwenye miaka yangu, kwenye huduma yangu. Wacha nikwambie mpendwa, nyota yangu imeng'ara, kibali changu kimethibitika.
Nimejitahidi basi
Hakuna mtu tena atakayenidharau ikiwa mtumishi wa Mungu, Mungu amemwamuru ila niheshimishe. Hakuna mwanadamu, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna askofu, hakuna mchungaji ambaye atakayenidharau tena.
30.
Hakuna mlevi yeyote, wala kahaba, wala jambazi atakayenidharau tena, kwa jina la Yesu Kristo. Wacha ni msifu Bwana leo, na msifu Bwana tu leo.